Sasa ukichukua concept ya wakafanya maovu mbele za Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani miaka 7. Tusipoliongoza taifa letu Tanzania, tutaletewa Wamidiani kutuongoza, watuongoze. Kwa sababu gani? Wachungaji wamefanya maovu, manabii wamefanya maovu, wametumia madhabahu kuwa kikusanyio cha sadaka. Ni kweli kikusanyio cha sadaka, sio ili wapate faida, ili wapate utajiri kwa sadaka za watu wa Mungu, sio kwa lengo la kuhubiri Injili. Maana ukishajenga jengo kubwa la kukaa watu 3,000, sadaka zikiendelea kutolewa, utakachokifanya ni kujenga hoteli kwa sadaka za watu. Utajenga hoteli ili hoteli hiyo hoteli utaandika ya kanisa, ya kwako, si umeelewa? Utafungua na shule, hiyo shule sio ya kanisa, ni ya kwako. Hayo ni maovu machoni pa Bwana. Kwa hiyo nabii akaacha dhana ya kanisa la Mungu analoliongoza, akaacha kilio cha wamama kukisikia, akaacha kilio cha watoto kukisikia. Badala yake akachukua mafungu ya 10 ya wauza mchicha na michango ya wauza vitunguu Kariakoo, wanaoamka kutoka Bunju saa 9 usiku ili waende Kariakoo kununua vitunguu saumu na vitunguu maji na maembe na mchicha na karoti. Wanafungua genge, lakini wana ushirika kwenye makanisa yao. Wanadunduliza, wanakopa na vimkopo sakosi. Oh, lete mchango, kila mmoja achukue bahasha hapa, atie 50,000. Ni kweli tunapenda Mungu tumtolee kwenye mapato yetu yote, lakini huyo tunayempelekea zinafanya kazi gani hizo sadaka? Zinahubiri Injili ili kuleta return, au zinamnufaisha yeye ili aendelee kuwa tajiri? Kwa hiyo wanalia kilio, lakini hao manabii na hao mitume na hao wachungaji wa uongo na hao wainjilisti, wao wanatafuta ajenda yao. Ndio maana leo nikizunguka kuzunguka kwenye toba ya kitaifa, unaambia Mwalimu Tengwa utuandalie keki na juisi Mlimani City ili tukusikilize una ajenda gani. Maana juzi alikuja mzungu mmoja aliandaa bajeti ya bilioni 2, alimwaga na vipeperushi vya kutosha. Wewe unatuandalia nini? Lazima utuandalie wali na nyama ili tukusikilize una ajenda gani, kwa sababu wameshazoea kubeba ajenda zao. Kwa hiyo nafikiri na mimi ni kama wao, kwamba natafuta upenyo ili nipate jina na mimi nipite niwe kama wao. Mimi nawaambia, nilikuwa na watu zaidi ya 3,000 waliotaka niwe mchungaji wao, nikakataa. Nilikuwa na watu waliokwenda kusajili huduma ili niwe askofu wao, nikakataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa. Nilikuwa na magari 4, nikatoa sadaka haria. Mimi nitoa sadaka gari mpya milioni 27. Sio kuuza, nikatoa sadaka. Wewe unasemaje? Utaniambia kwamba oh, unajua natafuta hela ipi? Ya nini? Mtu mmoja alitoa sadaka yake nyumba akanikabidhi, baadaye akaninyang'anya. Nikamwambia chukua. Sasa unajua na dokumenti mpaka tuende mahakamani uzirudishe. Nikasema kachukue tu, ziko sehemu fulani pale, tena kwa simu, wala sijabadili hata jina. Usijivuni. Yaani mimi huwezi kunipa kitu ukasema tunagombana. Unagombana na upepo. Kwa hiyo wanafikiri na mimi ni kama wao. Mimi sina hicho. Yaani huwezi. Kuna mtu mmoja alitupa speaker, tulikuwa tulitanguliza fedha, tukanunua speaker miaka ya nyuma kidogo hapo 2017 18. Tukatanguliza milioni kama 11, tukampatia, akatupa speaker. Tukawa tumechelewesha kulipa kama milioni 4 kwake. Akamchukua mwinjilisti wangu, akamkamata, akampeleka mahakamani. Nirudi, nataka ile hela zangu amjarudishe. Mimi nilikuwa nimeenda Arusha. Yule mtumishi anayefanya kazi kama na Leonard namna hii. Ile hela hamjatupatia bwana. Mimi nikasema niko njiani nakuja. Nimeshamaliza huduma nakuja, nilikuwa Mwanza. Nakuja. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya kwenda mahakamani. Nilipofika mimi nikamwambia yule kijana, hivi tatizo ni nini? Ameshindwa kukuvumilia, amesema ameshindwa bwana. Kwa hiyo haina shida. Beba zile speaker ambazo zinatoshea milioni 4. Twende kwake. Tukaenda. Tukamwambia, aise, hivi umempeleka huyu mwinjilisti polisi na mahakamani kwa kosa gani? Kwa sababu ile langu imenichelewesha. Kwa sababu ni nini? Speaker. Speaker hizi zinapiga disco? Hapana. Ni zinahubiri injili. Sasa Spika zako zinatosha milioni 4 hizi hapa. Sasa mtumishi, sawa, mimi basi nashukuru sana. Sasa hiyo kesi mahakamani nimesha tutafanyaje? Nikamwambia sijui. Mimi mahakamani siendagi. Hata huyu mtumishi hutampeleka mahakamani tena. Wewe ndio utajua utakavyoamua. Kwa hiyo akaanza kuhangaika na watu wale mawakili aliowaahidi kuwaonga pesa, akahangaika mwenyewe peke yake. Tukamwambia si hatuendagi mahakamani, pambana mwenyewe na hali yako. Anapambana kwenda kufuta kesi. Kwa hiyo mimi maandiko yanasema akunyang'anyaye joo mwachie na kanzu. Mimi hakuna kitu utaninyanyasia au utanishtaki nacho. Niko tayari kuachia chochote ambacho hata tu ukiota ndoto ukaamka kwamba hiyo gari ni ya kwako, nakupa. Oh, unajua hii gari ni yangu bwana. Oh, lakini kadi ya gari imeandika Augustine Tengwa. Ah, hapana, ni ya kwangu. Basi nakuachia kwa sababu umesema. Nakupa tu. Kwa sababu kwa nini tugombane? Yaani mimi siwezi kugombana na mtu. Siwezi. Siwezi. Sasa hao manabii tunapoendea kwa toba ya kitaifa na hao wachungaji wanafikiri Tengwa anatafuta kiki ya kuwa mtu mkuu duniani. Mimi nishawahi kuwa mkuu sana, nikaukataa ukuu. Mungu akaniambia rudi Tanzania, usiende Marekani. Wazungu wananipa mamilioni ya fedha nyingi, mimi nimeshika hela nyingi sana. Hasa hao jamaa wanataka kunichezea. Nimeenda na spika zangu zaidi ya 16 na vijana wangu wa praise na gari langu tunao tumeweka speaker. Nikamwambia mzee, unakumbuka mimi wakati Mungu aliniita nilikuwa kwako? Akasema ni kweli. Sasa nimerudi. Lengo langu tupanue wigo kwamba mimi sio mchungaji, nataka tu kuhubiri injili ya uamsho na matengenezo. Sasa wewe ni baba yangu, nimekuja kwako. Lazima ufungue kanisa, wewe tu tafuta eneo, kama ni mkoa wa Mwanza mimi nitakuwezesha, nitakusupport ukiwa huko. Lakini kwa habari ya kwamba eti utakuwa tu mhubiri usiyekuwa na kanisa, hilo jambo haliwezekani sasa hivi. Hii dunia ishaharibika. Watu wewe utaishije sasa bila zaka, bila sadaka, utaishije? Nikasema mimi nitaishi tu. Nitaishi tu. Kwani mpaka nikusanye watu wanichangie ndio niishi? Mungu atanilisha kama mwanamke wa Sarepta aliyemlisha Elia. Kwani alikuwa mshirika wake? Hii itakuwa ni ngumu sana kushare maono kwenye kanisa langu, yeye abaki kama mwalimu humo ndani, alafu aendelee kuwa mhubiri asiyekuwa na kanisa, itakuwa ni ngumu. Wakatoa nao, nikasema sawa. Tukapakia kwenye basi. Mimi nikafika Morogoro nikaanza kushusha speaker. Nikamwambia mzee wa kanisa moja, kuna kijana wangu yuko pale Morogoro, nikamwambia aisee, kuna speaker hapa, njooni mchukue sadaka. Kwa sababu kama sihubiri injili kwa lengo la kupiga lengo, kama sipigi ngumi sawa sawa, sina sababu ya kung'ang'ania hizo speaker. Nikatoa sadaka speaker 4, nikampa yule mchungaji. Nikaenda tena mkoa mwingine Dodoma, nikaachia speaker. Nikaenda speaker za mwisho nimeziachia Magu na Mike. Nagawa kila mkoa, nagawa kwa wachungaji. Namjua simjui, natoa. Drums nikatoa, kinanda nikatoa bure. Sadaka, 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 sadaka. Haya, ukahubirini injili. Sasa nyinyi ambao mna nia kutangaza fedha kwa sababu mnataka kukusanya watu ili wawe wa kwenu, sio wa Kristo, chukueni. Nikawapatia. Nikabaki mikono mitupu. Nikasema stoki ndani. Mimi sihubiri injili. Kama watu wamekataa kwamba lazima nihubiri injili, lazima niwe mchungaji. Kama imeshindikana kwamba hakuna mtu anaweza kuwa mwalimu wa neno la Mungu na kuhubiri injili ya kweli hata kama hana kanisa. Kama mifumo ndio hiyo, mimi sitaki, maana sikutumwa hivyo. Kwa hiyo nikatoa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.